Nchi zote 53 za Afrika zimewakilishwa kwenye mkutano huu wa kwanza hapa Nairobi unaotarajiwa kutoa mikakati itakayowezesha Afrika kupata sarafu moja. Hii ni sambamba na matarajio ya Muungano wa Afrika unaotarajia sarafu moja kukamilisha malengo ya mkataba wa Muungano wa Afrika.
We believe, and indeed the heads of state and government also agree, that we need to accelerate the process. So based on some preliminary discussions, we feel that it should actually be possible to have this in place around 2017, 2018.
Tayari mipango ya kuunda Benki Kuu ya Afrika itakayokuwa na makao makuu Abuja, Nigeria imekamilika.
And for the Africa Central Bank to move, we should have other central banks within the regional economic communities. Like us, we are in East Africa, we must have a common central bank for us to move quickly.
There is need to do some technical work. Clearly there are countries whose currencies are indeed weak, and for those with strong currencies, they may think that the creation of the new currency will stand to jeopardize the achievements.
Kwa sasa nchi zote zinakubaliana na mpango wa sarafu moja, lakini hatua kuendelea mbele zitategemea mikakati itakayowasilishwa na wataalamu hawa kuhusu namna ya kutatua masuala nyeti, hasa kuhusiana na nguvu za nchi mbalimbali za kiuchumi. Mkutano huu utaendelea kwa siku 3 zijazo, huku mapendekezo yao yakijadiliwa na marais kutoka barani kwenye mkutano wao uliopangiwa mwezi wa Julai jijini Tripoli huko Libya. Samuel Kantai, KTN Biashara Leo.